Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikukaribishe katika darasa la siku ya leo, na kama ni mara yako ya kwanza basi na hauja subscribe channel hii bado, hakikisha una subscribe channel hii, na wakati una subscribe bonyeza alama ile ya kengele ili uweze kupata update ya masomo mbalimbali ambayo huwa tunajifunza mahali hapa. Lakini pia nikuombe ushare linki hii kwa watu wengine ili na wao waweze kujifunza habari hii na mambo mbalimbali ambayo yanapatikana katika channel hii. Siku ya leo nitazungumza juu ya kipengele kinachosema unapoachwa na mtu uliyempenda ufanye nini? Unapoachwa na mtu uliyempenda ufanye nini? Jambo la kwanza, unapogundua ya kwamba mtu uliyempenda amekuacha, inawezekana amekutamkia mwenyewe au umeona matendo yake hayana upendo tena kwako na ukagundua ya kwamba amekuacha. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifanye kwa mtu ambaye ulikuwa unampenda sana lakini amekuacha, jambo hili linasema relax, pata muda wa utulivu, pata muda wa kujiweka sawa. Unapoachwa na mtu uliyekuwa unampenda, moyo wako ninafahamu utakuwa unaugua, utakuwa una uchungu, utakuwa una maumivu. Sasa lazima upate muda wa utulivu, muda wa mapumziko, muda wa kurelax. Unaweza ukaenda mahali penye hewa nzuri, ukaketi hapo na ukapata tafakari nzuri wakati uko katika eneo hilo. Unaweza ukaenda katika vivutio mbalimbali vya asili, kwenye mbuga za wanyama, mahali pengi tu ambapo pana vitu vya aina hii. Unapoenda huko, kuna kitu kipya utakipokea, kuna jambo jipya utalipokea. Utashangaa ile hali uliyokuwa nayo kwenye moyo wako inaanza kukuachia taratibu taratibu, na baada ya muda utakuwa ama utaweza kukaa sawa. Kwa hiyo don't panic unapogundua mtu amekuacha. Hebu relax. Kwa nini relax? Kwa sababu maisha yako bado yanakuhitaji wewe uendelee mbele. Una ndoto, una maono, una mipango. Usikate tamaa, usiwaze hata kuondoa uhai wako, kwa sababu bado maisha yako yanakuhitaji wewe, na wewe unahitajika katika hii dunia. Ndio maana Mungu amekuumba. Kuna vitu Mungu ameviweka ndani yako, kuna ndoto Mungu ameziweka ndani yako. Kwa hiyo Mungu anatamani kukuona wewe unaendelea kuishi, haijalishi kwamba kuna mtu amekuacha. Don't panic unapogundua mtu amekuacha. Jambo la pili, usijilaumu kwa nini hayo yametokea. Usijilaumu kwa nini jambo hilo limetokea. Watu wengi wanapoachwa na watu waliokuwa wanawapenda wanajikuta wanajilaumu juu ya mahusiano hayo, na kwa bahati mbaya inaweza ikawa ya kwamba mtu huyu aliyeachwa huku nyuma aliwahi kuwa na mahusiano, na mahusiano hayo pia hayakuwa mazuri, na baadaye akapata haya mahusiano mapya. Lakini kwenye mahusiano haya akaingia, akampenda huyo mtu, kama ni kijana akampenda huyo binti, kama ni binti akampenda huyo kijana wa kiume, na baadaye huyo kijana akamwambia sasa naomba tuachane. Usijilaumu kwa nini umeingia kwenye hayo mahusiano. Usijilaumu kwa sababu aliyeandikiwa kuondoka kwenye maisha yako ameandikwa hivyo kuondoka kwako. Hata kama ungefanya nini, hata kama ungesema pengine sikumfurahisha sana, hata kama unaweza ukasema labda kuna vitu nisingevifanya hivi, pengine hili lisingetokea. Usipende kujilaumu kwa sababu kuna mtu amekuacha, kwa sababu lawama hazitakusaidia, lawama hazitakuonyesha njia, lawama hazitakuonyesha mwelekeo. Unapojilaumu utakuwa unajihukumu, na kwenye kujihukumu sasa kuna mambo mengi mabaya yatakayozaliwa hapo. Kuna watu wamepoteza uhai wao kwa sababu walipoachwa wakaanza kujilaumu, wakaanza Kujihukumu, na walipojihukumu ndani yao wakapata mawazo mabaya. Unapojilaumu utajihukumu, na unapojihukumu, ukisha kujihukumu tu, kuna vitu vingi vibaya vitakavyozaliwa ndani yako. Kwa jambo la pili, usijilaumu, usijilaumu hicho kilichotokea, kwa sababu hata ungefanya nini, hata ungefanya nini, kama aliandikiwa huyo mtu kuondoka kwenye maisha yako, angeondoka tu. Kwa hiyo usijilaumu. Jambo la tatu, na hili litakuwa la mwisho kwa siku ya leo, linasema usilipize kisasi. Usilipize kisasi. Watu wengi waliowahi kuwa kwenye mahusiano wanapoachana, utakuta mtu aliyeachwa anajenga roho ya kulipiza kisasi, na anaweza akawa anawaza vitu vingi sana kumharibia huyo mtu kazi yake, kumharibia huyo mtu pengine kama ana ndugu zake, ana familia yake, kumharibia, ama kama ana kitu chake, kama ni biashara, kama ni kazi, anawaza kumharibia. Lakini hili litakusaidia unapogundua kwamba mtu uliyempenda amekuacha, usilipize kisasi. Kisasi hakitakusaidia. Kulipiza kisasi ni kuchochea nguvu ya uharibifu kuendelea kufanya kazi katika maisha yako. Kulipiza kisasi ni kuchochea ile nguvu ya shetani iweze kuharibu kabisa hata vitu vyako vingine vilivyobakia katika maisha yako. Sasa inawezekana kweli umeachwa, lakini jambo ambalo nataka nikwambie, jaribu kutenda mema. Jaribu kutenda mema hata kama huyo aliyekuacha amekufanyia mabaya. Jaribu kutenda mema, kwa sababu kwenye mema kuna baraka za Mungu. Kwenye mema Mungu atakusaidia, Mungu atakuonekania katika maisha yako. Tukutane wakati mwingine kuendelea na somo hili lenye kichwa kinachosema unapoachwa na mtu uliyempenda ufanye nini? Maisha yako bado yataendelea mbele. Huyo aliyekuacha si kwamba ndo ameshika ndoto zako, si kwamba ndo ameshika baraka zako, si kwamba ndo ameshika vitu vyako ambavyo Mungu amekuandikia. Hata bila yeye unaweza ukafanikiwa, hata bila yeye unaweza ukafika mbali. Heshimu sana kile ambacho kimetokea katika maisha yako. Muombe Mungu akupe nguvu za kuendelea mbele. Kama una changamoto yoyote na ungehitaji maombi, maombezi ama ushauri, unaweza ukawasiliana nami kwa namba hizi 0655 91 90 17, 0655 91 90 17. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Amen.